Lakini sisi tunaweka mipaka mipya ya mabomba, ya gesi, ya mafuta, ya umeme, ya hayo, ya viwanda. Hiyo ndio mipaka yetu sasa. Kwa hiyo wafanya biashara mwe huru kwenda huko na kwenda huko. Mmoja wenu alisema hapa kwamba makongamano kama haya yaendelee, na ni kweli yaendelee, kwa sababu kule nyuma mlikuwa mnavutana, watu wa serikali huku serikali kule, wafanya biashara na wafanya biashara, badili ya kukaa na kuangalia vikwazo ni vipi na vipi tutaondosha, mlikuwa mna stick to vikwazo na kuvutana, kuwekeana kauzibe, asije na nyie msiende. Hiyo haisaidii upande wa Uganda wala Tanzania. Na jana nimewataka mimi na Mheshimiwa Rais, tumewataka watu wetu wa serikali, mawaziri wakutane haraka kwenye ile tume yetu ya pamoja ya ushirikiano, waangalie changamoto tulizozizungumza jana ziondoshwe, ili nanyi wafanya biashara muweze kukaa kwenye nani zenu mkijua kwamba serikali imeondosha vikwazo, nanyi muondoshe vya kwenu, ili muweze kufanya kazi kwa haraka na tuone matokeo ya haraka. Wafanya biashara wa Tanzania ni mashahidi. Tulikuwa tunavutana hapa na Kenya, kila kinachokwenda hakipiti, hiki hakipiti na huku hakipiti, kule wakizuia, na mkuu wa mkoa wetu naye asema kuanzia leo hakipiti. Lakini tulikaa tukaelezana ukweli. Tulikuwa tunachomeana kuku mipakani, dhambi tupu, viumbe wa Mungu, mnamwaga petroli mnachoma, haikuwa na maana. Lakini tumeondosha vikwazo, sasa biashara imekuwa mno. Ukiangalia figa za biashara Kenya na Tanzania imekuwa mno. Tunataka biashara ikakue kwa upande wa Uganda pia, ikakue kwa upande ule pia. Mheshimiwa Rais amesema hapa, aliomba tununue, sisi tununue sukari kwake, lakini walisikia statement za waziri wetu kwamba hatutanunua, hatutakubali. Sasa that was nonsense. Mheshimiwa Rais, tutanunua sukari kutoka Uganda. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja kukubali kuwa nasi katika kongamano hili. Tunamshukuru kwa mambo mengi aliyotueleza. Kuna watoto wadogo wadogo wengi hapa ambao hawakupitia yale ambayo ameyaeleza, leo wameyajua. Naomba wote tukafanye kazi kwa pamoja, tuendeleze nchi zetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.